Kusema nawe mbali, sisi Masifa Entertainment tunakuomba uweze kutupatia dakika 2 au 3 tuweze kuongea au kusema na wewe ambaye unatusikiliza kupitia hapa hapa Masifa Entertainment. Vijana wa gospel band kutoka pale Marekani wakiwa ni vijana kama gisi tunavyoona hapa wanasema ni vijana watatu, mtumishi Fadhili na Juma pamoja na Natasha, ndo vijana ambao wapo pamoja kwenye bendi hii ya gospel band kutoka pale Marekani. Vijana hawa wametoa kazi ambayo wanakuomba wewe ambao unatusikiliza kupitia Masifa Entertainment uweze kuwapatia lisali moja, au wanamuomba Mungu awapatie saa moja waongee na yeye. Lakini sisi tunakuambia wewe ambao tusikiliza, tupatie dakika 2-3 hizi tukuambie kuhusu wimbo huu wa saa moja ya kuongea na Bwana Yesu Kristo. Sasa wewe ambao unasikiliza, sijui umeshasikiliza kazi hii, na kama umesikiliza ni lipi la kuongea kuhusu wimbo huu wa saa moja ya wa vijana wa gospel band kutoka pale Marekani. Lakini mimi nikwambie, mimi nimepata nafasi ya kusikiliza, ni wimbo mzuri. Mimi nimewapatia pongezi sana vijana wetu hawa, lakini cha muhimu pongezi zetu zisiishie tu za kusema hivi, ili tuweze kushare na wengine. Ndio maana Masifa Entertainment tumeamua kuwaletea nyinyi ambao mnatusikiliza. Jamani, twende tukasupport vijana hao, bado ni wadogo sana, mimi nawafahamu ni wadogo sana ambao wanafanya kazi hii ya Mungu, na tunabidi tuweze kuwapatia nguvu, kusupport. Kama haujasubscribe channel yao, tafadhali wasubscribe ili wakati watakwenda kutoa video uwe wa kwanza kuweza kuangalia. Nitakwenda kupiga story siku moja au wiki hii na mtumishi Fadhili, nitaongea naye aweze kutuambia wimbo huu ni kwa nini waliweza kukaa chini pamoja na kuunda kwanza kundi hili la Gospel Music Band na kuweza kuleta wimbo wa saa moja. Wameongea, ukisikiliza gisi wanavyoimba unaweza ukafikiri ni watu wakubwa. So tutasubiri video ili tuweze kuwaona vizuri. Kwa sisi ambao tunawafahamu, ni kuambia ni bado ni wadogo na wanafanya kazi ya kumwimbia Bwana Yesu Kristu, na sisi tumeamua kuwaunga mkono na kuwaletea nyinyi. Tafadhali nitawekea linki ya wimbo huo, bado ni audio pale hapa chini, unaweza ukabonyeza ili uende kusikiliza. Ni dakika tu 6, 5, 7 hivi wimbo, unasikiliza ujumbe mzuri sana sana. Si nadhani tukisikiliza utapenda kusikiliza mara mbili mara tatu, kwa sababu ni kazi nzuri. So ulikuwa na Papa Masifa kutoka Uingereza. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Masifa Entertainment ili uwe unapata yote ambayo nakujia kupitia hapa hapa Masifa Entertainment.